Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote. Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Mambo vipi Tanzania, karibu tena Malecom katika dawati letu la michezo na burudani. Tujuzane yale yote yanayojiri katika viunga vya michezo katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Na habari kubwa hivi sasa ambayo tunayo katika dawati letu la michezo inatokana na mechi kubwa, mechi ya kihistoria, mechi ambayo imeteka hisia za wapenzi wa soka ndani na nje ya nchi, mechi ambayo imekuwa ni mechi ya kukata na shoka, mechi ambayo imewakutanisha Da Young Africans dhidi ya CR Belouizdad katika michuano ya CAF Champions League katika hatua ya makundi, ambapo tunaona Yanga ilikuwa katika kundi pamoja na timu ya Al Ahly, CR Belouizdad pamoja na Medeama. Lakini na hapa tunavyoongea, Yanga imefuzu katika hatua ya robo fainali na imefuzu kwa ushindi mnono, ushindi wa goli 4-0, ushindi ambao unaifanya Yanga inafuzu katika hatua ya robo fainali huku wakiwa wana mechi moja mkononi, mechi ambayo watacheza na Al Ahly ili kumpata nani atakayeongoza kundi, nani atakayekuwa mshindi wa pili katika kundi, wakati huo wakiwa tayari wana tiketi yao mkononi ya robo fainali. Mchezo huo ulishuhudiwa Yanga wakicheza mpira mkubwa, Yanga wakicheza mpira ambao watu wengi umewafurahisha, mechi ambayo tumeona goli la kwanza likifungwa na Mudathir Yahya kipindi cha kwanza, na kipindi cha pili waliingia kwa kasi sana, goli likafungwa na Stephane Aziz Ki goli la pili, na goli la tatu likafungwa na Kennedy Musonda, huku Joseph Gwede akipigilia msumari wa mwisho goli la nne na kukamilisha safari ya Da Young Africans kuelekea katika hatua ya robo fainali. Na hapo baada ya ushindi huo wamefikisha jumla ya pointi 8 wakiwa nyuma ya klabu ya Al Ahly wenye pointi 9 na CR Belouizdad akiwa na pointi 5, Medeama akiwa na pointi 4. Hivyo mechi iliyobaki CR Belouizdad atakutana na Medeama, Yanga watakutana na Al Ahly. Hivyo hata CR Belouizdad akishinda mechi yake dhidi ya Medeama atakuwa na pointi 8 sawa sawa na Yanga, lakini tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa walipokutana wao wenyewe CR Belouizdad pamoja na Yanga ndiyo ambayo imeipa tiketi rasmi Yanga kwenda robo fainali, kwani tunafahamu ya kwamba katika mechi ya kwanza Yanga walikubali kichapo cha goli 3-0 kabla ya wao kulipiza kisasi katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuilaza CR Belouizdad goli 4-0. Ni kipigo ambacho watu wengi hawakutarajia. Huenda watu ambao walijua kwamba Yanga itashinda hawakufahamu ama hawakuwaza kwamba ingeshinda katika kiwango hichi. Kipigo kizito kabisa, lakini ndo imekwisha tokea. Wananchi wanaweka historia ya kufuzu kwa mara ya kwanza katika historia yao katika hatua ya robo fainali. Baada ya mchezo huo, tunaona kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye kila mechi ya kimataifa iwe kwa klabu ama kwa timu za taifa amekuwa akitoa posho ama kifuta jasho ama pongezi. Wengine wanasema kwamba kapu la mama, ile ambacho huwa kinatolewa baada ya timu kupata goli katika michuano ya kimataifa. Hivyo tunaona kwa kila goli huwa anatoa shilingi milioni 5 na kufanya Da Young Africans kuibuka na kitita cha milioni 20 baada ya kupata ushindi huo mnono wa goli 4-0. Na kupitia naibu waziri wa michezo Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA pamoja na katibu mkuu wa wizara hiyo ya michezo Gerson Msigwa walikabidhi kitita hicho kwa wachezaji wa Yanga huku wakiongozwa na kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Hiyo ni kiasi ambacho Mama Samia Suluhu Hassan, hicho ni kiasi ambacho Mama Samia Suluhu Hassan amekitoa kama motisha kwa klabu za kimataifa katika michuano hii ya kimataifa, na ameahidi ya kwamba katika hatua ya robo fainali dau linaongezeka na kila goli ni milioni 10. Hivyo sasa wachezaji wataendelea kupambana ili wapate kitita zaidi kutoka katika pochi la Mama Kizimkazi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nini maoni yako juu ya hichi ambacho amekifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Nini maoni yako juu ya hichi ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekifanya? Tuambie katika uwanja wa maoni hapo, twende sawa. Malecom tupo kwa ajili yako. Nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe, cha kufanya ni chepesi sana. Bofya maandishi hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe na kisha ubofye alama ya mshale pembeni hapo, ambapo itakuwezesha wewe kusambaza taarifa zetu hizi kwa wale ambao unawajali kupitia njia ya WhatsApp ama application nyingine ambayo simu yako itakuletea. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa mpaka wakati mwingine. Bye bye.